E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza pia kutia neno kuhusiana na kila ambacho ameweza kukiandika au aliweza kukiandika Diamond Platnumz jana kupitia akaunti yake ya Instagram. Baada ya watu bwana, baada ya Diamond Platnumz kuwa ameposti picha akiwa na video queen wake wa wimbo wa Mapozi, na watu wakawa na comment pale kwamba huyo mwanamke ni mzuri kuliko Zuchu, huyo mwanamke ni mzuri kuliko Zuchu. Na Diamond Platnumz bwana ikabidi amjibu mmoja wao baada ya shabiki huyo bwana kuwa ameuliza kuwa sasa Diamond kati ya Zuchu na huyo nani bora zaidi? Na Diamond Platnumz akawa akajibu kwa kusema kwamba kwake bora ni Zuchu, ndio maana akaweza kumweka ndani. Kwamba bwana, inawezekana ikawa ni kweli kwamba video queen ni mzuri kwa macho ya watu, lakini kwake Diamond Platnumz Zuchu ndo mzuri, ndio maana akaweza kumweka ndani, kitu ambacho watu wengi waliweza kufurahi na kuona kuwa Diamond Platnumz bwana akamheshimisha sana Zuchu kwa kuweza kumtetea kwenye public kama hivyo, kwamba bwana kwake Zuchu ni mzuri kwelikweli, licha ya watu kumuona ni mbaya, licha ya watu kumuona namna gani vipi, lakini kwake anamuona Zuchu ni mzuri kweli kweli, ndio maana anasema nimemweka ndani. Sasa CARRYMASTORY bwana akaja akaona ile na akaja akasema kwamba sasa si aoe. Unaona bwana kwamba kumweka ndani ina maana gani? Kumweka ndani ina maana gani? Kwa nini asimuoe kabisa? Kama kweli anampenda Zuchu, kwa nini asimuoe kabisa? Kumweka ndani ina maana gani? Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba na mimi ndo natamani sana. Anasema kwamba kama ni bora mengine atampitia kama anasema kwamba na mimi natamani sana kwamba na mimi okay, anasema kwamba na mimi ndo nitaamini kama ni bora kwake. Anasema kwamba lakini kama hatamuoa basi atampitia kama wengine. Okay, so ndo hivyo, lakini alichokiandika nikikisoma hapa unaweza simuelewe kabisa. Anasema kwamba na mimi njo ataamini kama ni bora, bingine atampitia kama bingine. Kwa maana yake hapo unaona anasema na yeye kama kweli Diamond Platnumz atakapomuoa, siku atakapomuoa Zuchu, basi hapo ndipo atakapoamini kuwa kweli Zuchu ni bora. Lakini kama asipomuoa, anasema kwamba basi ni atapitiwa kama walivyopitiwa wengine. Yakaja akasema kwamba wewe kwani umeolewa CARRYMASTORY? Unapomsisitiza Zuchu aweze wewe umeolewa? Akaja akasema kwamba CARRYMASTORY sasa Zuchu na huyo mbona hajulikani aliyopo nje na ndani? Maana wote hawajaolewa. Au alimaanisha ndani gani? Maana wote wanaishi ndani. So huyu hapa anasema Zuchu na huyo video queen mbona kama wote wapo sawa tu, kwa sababu wote hawajaolewa. So watu pia wanang'ang'aniza kwamba bwana Diamond Platnumz lazima atakuwa amepita na huyu mwanamke. Umepata vizuri kwamba bwana lazima atakuwa ametoka kimapenzi na huyu mwanadada. So ndio maana tu hapa anasema kwamba mbona kama wote tu wako sawa. Huyu akaja akasema pia kwamba atakuoa wewe. Yakaja akasema hawezi kuoa Diamond Platnumz hata kama dunia igeuke mara mbili. Kwa sababu kwamba kuoa ni plani za Mwenyezi Mungu. Tarehe ikifika hakuna wa kuzuia. Ila wewe unayelazimisha wenzio kuoa, wewe ushaolewa. Ona bwana, akaja akasema haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani kuliko mke wake, ila mke wake ndiyo mke wake. Yeye akaja akasema pia kwamba ndo hivyo. Akaja akasema wanamalizia husida. Akaja akasema hapana mai wangu, soma nyakati, ukizeeka anarudi kwake kula uzee na mkewe. Anasema wewe tena muda huo kushakuwa jioni unalea vibenten. Anasema changa karata zako vizuri, muda bado. So hapa anasema inawezekana sasa hivi michepuko ikawa inajiona ina maana, lakini anasema kwamba kama ikitokea labda jamaa amezeeka, anarudi zake kwa mke wake kwenda kula maisha na mkewe. Wewe je, ambaye ulikuwa ni mchepuko, manake unaendelea kuteseka na tayari maji yashakuwa ya jioni. Huyu akaja akasema Zuchu ndo ka reply hii comment.
Huyu akaja akasema pia kwamba hata kuwa na access ya kureply hiyo text basi anapendwa sana. Naona bwana. So huyu hapa anasema kama ni Zuchu basi ndo kareply hiyo comment, basi kuwa na access tu hiyo ya kushika simu ya Diamond Platnumz na kufanya anachotaka, basi huko pia ni kupendwa sana, kwa sababu kwamba hata sisi tulikuwa hivyo, tukaona ndo kupendwa, kumbe ilikuwa ni kujipendekeza. Kwa sababu kwamba wewe ni wewe, Zuchu ni Zuchu, hamfanani, kila mtu na njia zake na bahati yake pia. Kama ulikuwa unajipendekeza ni wewe, sio huyo dada. Huyo akaja akasema pia kwamba wewe sasa na ulikuwa unajipendekeza kwa watu wa bodaboda, ulitoka na nini kwao? Huyo akaja akasema hizo bodaboda unazozisema niko na 10, nimeziajiri, sijui wewe uko na hata na baskeli. Yakaja akasema wewe ni wewe na Zuchu ni Zuchu, hamfanani, kila mtu na njia zake mzee. Okay. Yakaja akasema pia kwamba wambea tutaangaika na hili penzi mpaka tugundue kuwa halituhusu. Yakaja akasema pia kwamba anafanya nini ndani, hebu atoke huku nje kwanza mpaka olewe. Mama yake akasema hana taarifa kabisa na Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba kwani analala na mama yake, kikubwa ni Simba kapenda. Anasema kwamba mama aendelee na Shamte. Akasema kwamba atakaye like hii comment mwaka huu akawe na mafanikio, ukawe wa mafanikio kwake. Yakaja akasema nikicomment napata gari kabisa, sio? Anasema kwamba nani asiyependa mafanikio wewe? Yakaja akasema kuleni hizo like mnazotafuta kwa nguvu, maana zingegeuka kwa pesa, nyie makenge mngelikuwa matajiri. Yakaja akasema pia kwamba ndani wapi tena jamani, au jela? Yakaja akasema ndani gani? Yani mbona sijawahi kusikia ndoa. Anyway, anasema kwamba mimi ngoja nipumzishe fuvu langu.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.